Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, economy yetu home haiko poa kabisa kabisa kabisa. Si economy tu, vitu tu mob, like watu wamekasirika tu, na hii tuseme tu youth tu ndo wako na makasiriko. Hii kila mtu hadi wazazi wetu, kwa sababu vitu mingi zina watu wangu, especially let me tell you, watu wako affected na kitu yenye wanategemea on a daily basis. Don't expect them, yani kila hata ukakuwa unasema kitu ina make sense kwao, bado unawachosha. Wewe make sense kabisa, right? Anyway, watu wangu, story ya leo hakuna mtu ameiongelelea kabisa. I think I'll be the first one after ime, but watu wenye wako Kenya kuna kadhaa wanajua, wale wasomi wa gazeti, wale watu wanapenda kusoma gazeti na wako much updated, apart from stories za Kasongo, wako much updated na vitu zingine zina happen around the nation, right? So watu wangu, kwa wale watawatch video after na nataka kurelate na kwenda kuanza kufanya research Kenya, nitasema hapa saizi hili tukio ni the last 2 weeks of the month of April, okay? Kuna gazeti ya Standard iliguzia kitu. Unajua watu wangu, gazeti ya Standard wanakuanga very straight, eh? Wao they don't sugarcoat, yeah? They call it as it is. Anyway, watu wangu, it's a sad timing and of our nation na mostly side za LD. Apparently huko LD kuna watu wanafanya biashara yenye wazee, nikiwaambia hapa hivi manze ni noma sana. Na ni biashara yenye imekuwa ikikuwa carried out na foreigners na mostly ina affect vijana. Okay, now listen. Kuna majamaa kutoka foreign nations, mostly pale kutoka Somalia wameingia Kenya, ni ma experts, okay? Ni madoki wamekuwa wakifanya operation fulani ya kufanya kuuza kidney za watu, okay? Lakini volunteer, ule mtu anataka kujitolea kuuza kidney yake. Sasa vijana wengi wameuza, ni venye watu hawaongei. There are so many people wenye wameuza kidney zao, right? Sasa hii story ni sad kwa sababu vijana wanauza kidney zao 290,000. Is it, let me just a minute. Yeah, 290 Kenya shilling. 290,000 Kenya shilling kidney moja. Hiyo kidney ikitolewa nje ya nchi inauzwa 3.2 million Kenya shilling. Sasa for you ili uweze kufanyia operation kutolewa hii kidney alafu upatiwe pesa, one thing unafanya, lazima jina yako ikuwe ibadilishwe, lazima iitwe jina ya Kisomali ama jina ya Kiislamu, then so that at kidney yako itaweza kukubalika kwa market hapa nje, na market hapa nje inaenda kwa hizi nchi, inaletwa huku Gulf, mostly Saudi, inapelekwa huko kwa Israeli na inapelekwa nchi inaitwa Azerbaijan. Alright? Lakini kuna vile Azerbaijan na Albania wanafanya biashara hapo. Anyway, but hizo ndo zile nchi zilikuwa mentioned kwa gazeti. Sitaki kwenda out of context, right? Na ile kitu imeandikwa pale kwa gazeti. Na wale madoki wana operate vijana ni madoki wa foreigners pia. Kuna wadoki kutoka kwa Azerbaijan na over Somali origin na wengine wa Israeli ndo wana operate, wanafanya hizo operations places zingine huko hivyo. Watu wangu, let me tell you something. Anything ina happening kwa nchi yote, hata nchi ikakuwa iko chini aje in terms of technology. Let me tell you, gava yuko ikijua. Intel ilikuwa inajua, LD hata I think county walikuwa najua. Walikuwa na Intel ilikuwa juu juu. Kuna ile siku walikuja kupatikana CID walienda wa ambush, right? But hii story imekuwa ikikanyangiwa for the last, hii story yote ilianza ku happen 2018, 19, 20, imekuwa ikifunikiwa, imekuja tu kujulikana for the last 2 years. Ana sasa ndo wameweka kwa gazeti. Okay? But hakuna mtu mwenye ameshikwa.
What they did, walifunga hizo vitu, but no, nobody knows, maybe walifunga LD wakafungua place ingine. So meaning hiyo kazi bado inaendelea. Yani inakuwa ni kaa kazi ya kuuza bangi. Unajua watu wamesota maze. Kila mtu anafukuza do, especially the young people leo. Hakuna mtu anataka kwenda kuchoka kufanya kazi. Watu wanataka kufanya vitu kidogo kidogo hapo hivyo wa make, to become a millionaire overnight. There are so many young people from the age of 18 to age 28 around hapo hawana kidney sahi as we speak Kenya, for a price of 290,000 Kenya shilling. On it for the kidney kuenda kuuzwa huko 3 million. That's hiyo hata si ya maana. Mbona uuze kidney? Alafu gava, mbona ukubalishe hizi biashara ziendelee? For someone to operate that kind of business inamaanisha ako na high connections zenye kuna mtu anamprotect. So hata wao kukuwa ambush na kukatazwa inamaanisha it's a deal gone wrong. Kuna mahali walikwaruzana tu na mtu mwenye anawaprotect hapo juu. Sisemi vitu zangu, hizi ni vitu zimewekwa kwa gazeti. Sad sana manze, right? Sitaki kusema zaidi hapo. Thank you so much watu wangu wa kuwatch. Every day keep on trying, lakini si kuuza kidney na si kufanya illegal things. And every day keep on trying manze, keep on trying good things. Jaribu kazi manze, kazi yote tu. Imagine unaweza anza mahali chini tu manze na ufike. Sometimes usidharau biashara. Biashara yote biashara, hata kuuza mayai ni biashara. Kuuza mahali tu vegetables mahali, you never know, right? God ata bless. Thank you.